Swala la kuchukua ushindi ni kawaida.
Mbona mmelalamikia pia tuzo ya mchezaji bora wa msimu MVP ambaye amepewa Mayele? Nasema kama hamkuridhika vile na tuzo hiyo. Wengi wana Simba wamesema
Na kusaidia tena. Mkaa kwenye draw na nakaa nje kuuza dukani. Nani muuzaji?
Sio nje.
Saido na Mayele, nani mfungaji?
Sasa amefungana.
Nani mfungaji? Kwa hiyo bana, mimi nataka katibu yako nataka kubana.
Ni mfungaji mwenye Striker, si Mayele ndo striker.
Sasa kwa nini ujibu vizuri? Saido na Mayele na nani mfungaji?
Mayele.
Mbona ujibu vizuri hili?
Mayele.
Mkaa kwenye draw na mkaa nje muuzaji, nani muuzaji?
Amka nje.
Sio muuzaji, karibu na sio muuzaji. Mfungaji. Sawa. Na mshambuliaji, nani mfungaji?
Mfungaji.
Kwa nini mchuane magoli?
Kwa nini useme
Mbona akili ndogo tu hiyo? Kwa hiyo kuna kitu kingine sema kama ndio shule ujue. Huyu Saido kwanza kamwaga maji. Katoa pasi nyingi. Alafu kaweka. Kwa sawa sawa na mfungaji. Huyu mfungaji yeye analishwa tu. Huyu mwamba anapambana huko katikati. Anakaba. Analisha watu. Alafu anaweka. Sasa kuna haja gani ya kusema eti nani zaidi? Haya penalty. Mbona kapewa nani ngapi? Pena ngapi? Mayele.
Magoli ya penalty.
Kapewa ngapi penalty? Naangalia huko nakuulizia kapewa ngapi? Mayele. Msimu kapewa ngapi? Msimu kapewa hizi.
Kakosa. Au?
Kuna kukosa, kuna mnazi. Yaani usipoze hiyo maongezi. Kuna kukosa afu kuna mnazi. Kapewa pena mnazi. Huko mnazi. Kwa hiyo sio asilaumu watu, hajui. Na anajua mpira kwa pena ujue.
Hajui tena.
Pena ya kwanza kosa, pili kosa. Haiwezekani. Kwa sisi wana Simba tuna furaha, tulikuwa na ugeni majuzi na leo tuko na ugeni na kwa sababu si jengo letu na sisi tuko mjini. Huwezi kupita hapo afu uone ile nyumba. Utasema wametukimbia. Sisi sio wanyonge. Simba sio wanyonge. Tuwakimbia hapa si karibuni kwetu. Si mjini hapa. Utaka simu nzuri, utaka iPhone manini, njoo hapa. Utaka TV, sabufa, njoo Lampard hapa. Hapa ni mjini kaka. Kule unataka nini? Vyura. Au nini? Kule ni hivyo.
Okay, Issa tutoke hapo. Bwana, leo tumeona kile ambacho kimetokea pale Jangwani. Tajiri yako, msanii wako ambaye unamkubali kweli kweli, amekuwa jukwani na Haji Manara pale. Wamepanda pale. Msanii wako amehama, amevaa jezi ya wananchi leo. Amekimbia kambi yenu. Vipi?
Anaitwa Diamond Platnumz DD 3 Mondi Bin Laden Simba. Anaitwa Diamond Platnumz DD 3 Mondi Bin Laden Simba aka Chibu, Chibu Dangote. Roho 12 kama paka. Roho 12 kama paka. This is a business. Ile biashara bro.
Acha masiala hizi.
Ile biashara. Diamond ni Azamu, Diamond ni Mtibwa, Diamond ni Yanga, Diamond ni Simba, Diamond kwa sababu Diamond kwa Diamond ya followers ngapi? Sasa hivi sio. Seka. Diamond ana followers milioni 16. Na hapo siamini. Subiri. Diamond ana followers milioni 16 na moja.
Na kimoja.
Na kimoja hiyo. Milioni 10. Humu kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azamu, kuna Mtibwa, kuna siu nani. Platnumz hana timu.
Leo mbona
Nakuibia siri tu leo hiyo. Watu Platnumz hana timu.
Sasa mbona
Simba yoyote muite, yoyote mtie mpunga. Wewe kala shilingi ngapi? Amekula milioni 800. Utaziacha?
Mbona Simba akataka mwenyewe.
Amekula 800 milioni, wewe utaziacha?
Anasema
Amekula milioni 800 milioni, wewe utaziacha?
Issa wanakuambia kwamba Issa wanakuambia
Utaziacha 800? Mwamba, sikilize. Mwamba unaniambia nini? Amniambia utakwambia.
Wanakuambia kwamba ameperform pale kwa heshima ya kumheshimu Haji Manara.
Yaani amke kule, avae kipensi, aache shati, achukue gari yake, ajapigwa jua Kariakoo.
Kariakoo na meka shida Diamond aje kumuona live ni Instagram tu. Leo kaja pale saa ile amekula milioni 800. Mwamba huyo.
Siwezi kwamba
Ah, la, yule ana akili nyingi wewe.
amepanda jukwani kwa ajili ya kutambulisha.
Hapo mwisho wa siku, sababisho wa siku alipokuwa kwa gari, umesikia kwa wamwambia Simba, Simba, Simba. Wale Yanga Simba. Diamond ndio msanii aliyeimbisha Yanga Simba. Sasa wewe kwa hujui.
Sasa mbona
Wewe kwa hujui. Diamond ndio msanii aliyeimbisha Yanga Simba. Simba baba lao, wanaitikia baba lao, Simba baba lao, baba lao. Wataweza kweli? Ah, wapi? Kushindana? Ah, wapi? Alafu sasa leo kapengo ma Simba ile Diamond aloandika. Waite na tutamfunga yoyote ataka mbele. Si wanawasha tuta kuna upele. Cheza na beti sisi wetu kama mbele magoli wataweza wapi bwana? Unaimba nyimbo kwa hisia. Ana nyimbo yote fika nyimbo ile pale. Nyimbo limba ile. Nyimbo limba ile.
umeona akapiga madongo Simba sana.
Ah, yule mfanya biashara.
Makolo hivi.
Nisikilize. Mimi wakati napiga simu na nisikilize.
Makolo wanaumia.
Mimi wakati napiga simu na GSM. Nipiga simu wanangu wa Simba. Nikapigia simu wanangu wa Simba. Bana leo jioni nakaa na GSM. Sasa usiende. Usiende. Nikakata simu. Akiza kuambiwa changana zako. Ni pop. Haya kwa tajiri. Tukifika pale kwa tajiri pale. Nikapewa mkataba wa Haya kwamba Issa tunakuhitaji utangaze Haya TV. Haya TV inahusiana na Yanga. Haihusiani na Yanga. Haya TV. Mipaka titi papa. Ukiwa mbele ya GSM huwezi kumponda. Sasa niletea mpunga pale. Mimi mpunga na haya wewe. Mimi sasa hivi natumia hela haya. Haya.
Anakwambia
Kwa sasa mjomba, biashara ina heshima yake.
GSM baba lao.
Lazima sikampa hela.
Manara baba lao.
Sasa wewe lisali moja
Eti
milioni 800, wewe umesikia wapi? Lisali moja.
ila kapiga show ya maana.
Diamond sana akili wewe, afu aitoa milioni 10 akakumpa Diarra.
Ila Issa watu wanalalamika, wanakuambia Diamond mbona kama anajishusha hivi, kwa sababu anakuambia Burna Boy anapiga show kwenye UEFA, anapiga show Jangwani kweli pale Jangwani kweli.
Kwani
Dau kubwa Diamond yuko wapi?
hapa ni Tanzania, Diamond iwe sehemu yoyote, dao lake likishatimia anapiga show. Diamond anaangalia dao tu.
Eti kwenda Yanga atapoteza mashabiki wengi wa
Nisikilize, hata Yusuf Bakhresa si Azam akiwa ana jambo lake, mimi anaambie naongea na Simba, akitia 800 au 700 anaingia Mnyamwezi pale. Mbeya City mkiwa majambo lenu, ukitia mpunga Mondi yuko hapo. Prison Mondi yuko hapo.